Man City versus Lyon, score 3-1 kwa Lyon. Man City walipata nafasi hawakutumia jana. Lakini ukiangalia passing opportunity walifanya vizuri, ball distribution walifanya vizuri, tactical distribution walifanya vizuri, speed pass walifanya vizuri, crossing pass walifanya vizuri, attacking pressure walifanya vizuri, clever combination play walifanya vizuri, attacking speed walifanya vizuri. Dakika ya mwisho Sterling alipata nafasi kusawazisha, hakutumia. Ingekuwa 2-2. Na wamepoteza mchezo pia kwa sababu ya man marking performance haikuwa vizuri na team defending haikuwa vizuri, ndio maana wamepoteza mchezo. Na walicheza vizuri sana kwenye midfield, lakini nafikiri team defending haikuwa vizuri, ndio maana wamepoteza mchezo. Lyon ukija kwenye goalkeeper game reading alifanya vizuri sana. Team blocking walifanya vizuri, midfield defending, movement performance, pressing movement walifanya vizuri sana. So hiyo midfield defending play walifanya vizuri sana Lyon. Attacking pattern play walifanya vizuri. Defensive tactical play walifanya vizuri, pass play Lyon walifanya vizuri. So Lyon walipambana sana kiufundi, walifight sana kwenye midfield na attacking. So Lyon goalkeeper wao pia aliokoa sana. Goalkeeper game reading ilikuwa nzuri sana. Goalkeeper diving ilikuwa nzuri. Goalkeeper catching ilikuwa nzuri. So Lyon kiufundi walipambana sana, ndio maana wamepata matokeo. Lakini Man City, kama Sterling angefunga ile goli ingekuwa 2-2. Lakini man marking performance na team defending ya Man City haikuwa vizuri, ndio maana wamepoteza mchezo. Ronaldinho alikuwa mchezaji mzuri, alikuwa na chenga zake ambayo alikuwa anatumia sana, kama no look passes, elasticos, alikuwa anatumia sana. Watu walikuwa wanamuita Elasticos King. Ukiangalia pile Rabona kick, Rabona pass, Rabona cross, Rabona goal. Hizi ni chenga ambayo alikuwa anatumia sana Ronaldinho. Alikuwa yuko vizuri sana. Messi ni mchezaji mzuri. Kama msimu huu alikuwa anatumia penalti inaitwa Panenka. Ina maneno mengi hiyo, ina majina mengi, ina free kick pia, inaitwa Panenka. Inaitwa Panenka penalty goal, Panenka penalty kick technique, Panenka chip, Panenka chip penalty goal. So ina majina mengi. Hii ni penalty tunasema chip penalty au chip ball. Ni risky technique kwa sababu ina slow speed. Na against Espanyol alipiga Panenka free kick goal. Alifunga goli, ndio maana inaitwa Panenka free kick goal. Mechi ile against Espanyol. Ni cheap free kick hiyo. Lazima uwe intelligent footballer kufunga goli kama lile. So yeah, Messi ni mchezaji mzuri. Yeah, mwaka huu tumeona Panenka penalty goal na Panenka free kick goal.